Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha hapa kwenye viwanja hivi vya pepo. Nimeambiwa nisalimie, nitoe salamu. Salamu zangu nimeziweka kesho kwenye maulidi ya mkoa ya Shekhe wetu Walid, lakini kubwa tuenzi amani ya taifa letu. Mkusanyiko huu tunaofanya tunafanikiwa sababu taifa letu lina amani kubwa sana, na amani hii ametuletea Mwenyezi Mungu kutokana na dua na sala mbalimbali za dini zote katika taifa letu. Naombea nchi yetu hii na viongozi wetu, rais wetu, makamu waziri mkuu, naibu waziri mkuu na viongozi wengine wote wa serikalini. Kwa hiyo amani hii tusijidanganye kuingizwa mkenge na watu ambao hawana nia njema na taifa letu. Maneno mengi yanasema sema. Fursa, uwanja wa watu kujadili mustakabali wa taifa umefunguliwa na Mheshimiwa Rais, lakini watu hawataki kuja kwenye vikao kuzungumza kwao, bali wakawa wanazungumza kwenye majukwaa ya siasa nje ya maeneo ambayo halali ya kuelewana na kutafuta mustakabali kitaifa. Mimi naomba tuache wao wafanye wanayotaka, na sisi tuwajibu kwa yale mema anayofanya rais wetu Mama Samia, kwa namna anavyotuongoza na namna anavyotaka kutusaidia. Kwa hiyo niwashukuru. Hivi karibuni nimeona kuna mechi za mpira, kuna timu moja sitaki kuitaja haikuweza kucheza kwao, ilibidi kacheze nchi nyingine kutokana na nini? Vita. Na kwa bahati mbaya timu haina mazoezi. Jamani, sijataja jina ya timu mimi hapa. Mchezaji mmoja yuko Djibouti, mmoja yuko Yemen, mmoja si yuko Amerika, basi wakajikusanya kusanya. Kocha nauma akamtuma mke wake, mlimwona, wakaingia uwanjani. Vita hiyo. Timu nyingine ipata bahati ya mteremko nao wakashinda. Sasa hivi leo taifa letu, klabu zetu maarufu Simba na Yanga zikacheza nje ya nchi kweli? Kwa uwanja nyumbani, Mwenyezi Mungu atuendelee kutuombea amani kwenye taifa letu. Tushikamane Watanzania wote. Rais huyu ni rais wa Tanzania, sio rais wa imani moja au wa chama kimoja. Kwa mimi yangu ni haya tu. Nakushukuru sana mudiri wa Mtoro kwa kunipa fursa ya kuzungumza na waumini. Ni muhimu sana tukumbushane baadhi ya mambo, lakini la mwisho, sisi pamoja na mimi tuna tabia ya kusindikiza ndugu zetu, wake zetu, watoto zetu kuwaingiza motoni. Tunawashika mikono sisi wenyewe. Haiwezekani wewe unaamka asubuhi unasali mke wako kalala, ujue huyo umshika mkono unamtia motoni. Haiwezekani wewe unasali mwanao kalala. Haiwezekani wewe mwenyewe unasali unakwenda unabeti. Na sasa hivi umeingia ugonjwa mkubwa sana wa kamari. Mashehe, mtusaidie kuingiza kusema kamari hii ni haramu, na nyinyi mnajua inapotosha, inaharibu familia nyingi. Udokozi wa nyumbani mwingi kutokana na watoto kuibaiba pesa kwenda kucheza kamari, kwa kuamini kupata utajiri wa mapema. Na hii ni kitu imepigwa marufuku, imepigwa marufuku kwenye imani zote. Kwa niombe tuache na tusishike mikono ndugu zetu kuwaingiza kwenye jahannam.
Mwenyezi Mungu atujalie umati huu na umati wote nchini mwetu, tujaliwe tuingie kwenye pepo.
Amin.
Asamee wazazi wetu, asamee ndugu zetu, adhabu ya kaburi, adhabu ya moto, na inshallah wote tuwe pamoja na yeye na mtume wetu katika Firdaus. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama nimemudhi mtu kusudi kile hadithi ya kwanza, sikutaja timu yoyote mimi hapa.